Katibu mahsusi lazima awe mweledi na mwadilifu. Unapokosa uadilifu, umejitoa kwenye ile sifa ya umahususi, wewe unakuwa ni mpiga chapa tu. Na unapokosa weledi ni vile vile, unakuwa mpiga chapa lakini sio katibu mahsusi. Mmepewa jina mahsusi kwa kazi maalumu mnazozifanya. Kwa hiyo mhakikishe mnakuwa weledi na uadilifu. Na uadilifu maana yake nini? Kwanza kuheshimu, kujiheshimu wewe mwenyewe, lakini kuheshimu sehemu yako ya kazi ulio na kuheshimu sehemu za wenzio. Lakini uadilifu pia ni kufanya kazi yako kwa wakati. Unatakiwa kazi hizi ziishe leo, ziishe leo. Unatakiwa minutes ziandikwe leo, mkutano umeisha saa 4 asubuhi, wewe saa 7 umeshatoa minutes, unasema bosi minutes hii hapa. Yaani muwe wahodari na wepesi katika kufanya kazi zenu. Nyinyi mmeaminiwa kwa kiasi kikubwa, makatibu mahsusi. Umeaminiwa kuweko pale, kinachopita ni chako, ni wewe na bosi wako. Hutakiwi kukisema kwa mtu mwingine. Umeona la kufurahisha, bana, subiri litokee, mpongeze anayefurahishwa. Umeona la kusikitisha, bana, subiri litokee, mpe pole. Akikwambia usinitonye, mwambie a, sio kazi yangu. Sasa ukitaka kujifanya mwema, uonekane wewe ndio mtoa habari nzuri na wewe ndio muonea huruma watu, hutafanya kazi yako vizuri. Lakini kuna wakati mwingine, ndugu zangu, unaletewa visenti kidogo, unatoa kopi za nyaraka za serikali, unampa mtu anakwenda kuzitumia vinginevyo. Unazikuta nyaraka ziko kwenye mitandao, wanazipata wapi kama sio nyie? Ni nyinyi na watunza kumbukumbu. Semeshaneni, mnayoyafanya hayapendezi hata kidogo.